Topaz bana kwa ufupi.
Topaz hajawahi kuwa ni mshikaji wangu wa karibu sana ambaye labda pengine tuna mazoea, hata nafikiri sina hata namba zake za simu, hata za namba zangu pia hana, ila ni mshikaji ambaye namkubali, napenda flow zake, napenda style zake, alafu ni mtu ambaye amenyooka hivi, hana kona kona nyingi, yeah.
Okay, neno moja basi kwa Ziguagaint bana.
Ziguagaint ni ndugu yangu na nafikiri tuliwahi kuwa na project ambayo haikukamilika, nafikiri muda mrefu kidogo, pengine katika changamoto za hapa na pale, ila cha kumwambia Ziguagaint namkubali na napenda sana kazi zake, yeah.
Neno moja kwa Baba Isa Sagolo.
Baba Isa, kitu ambacho mkijui, Baba Isa Golo mimi ndo manager wangu ambaye ananisimamia na ni mtu ambaye vitu vingine pengine muda mwingine navipata kupitia yeye, navipata kutoka kwake. So Baba Isa ni mtu ambaye namwambia namkubali, namheshimu sana, alafu endelee kutupigania katika hii game, kwa sababu Baba Isa sio tu meneja wangu, lakini anawapenda wazigua wote na wasanii wote wakizigua, yeah.
Okay bana, ya Dragon Machine bana, ile ya Luhu bana, kuna ngoma ambayo inaitwa Binadamu bana, ambayo umefanya remix wewe na Dragon Machine bana. E bana, hebu tuambie bana, katika ile mistari yako bana, lile wazo lilitoa wapi la kuimba kama vile?
Okay. Kumbuka ile ngoma ilianza kutoka kabla ya remix yangu.
Ndio.
So baada ya kuja kuona ile ngoma ina maudhui fulani ya huzuni, ya kusikitisha, nikasema hapana. Baada ya siku 2 nikakuta Dragon akanitafuta na kuniambia, brother, unaweza kufanya kitu katika hii ngoma? Nikamwambia ya, naweza nikafanya kitu. So nikapata wazo la kuja na ile I mean like a chorus ambayo ikanyanyua tena ule mziki na ukaonekana kama mpya tena. Yeah.
Okay bana, ilikuchukua muda gani kuiandika ile mistari yako kwenye ile ngoma bana?
Imenichukua siku 2, imenichukua siku 2 ili kupata kile kitu.
Siku 2 eh?
Ya, siku mbili.
E bana, hebu komenti moja kwa Omari K bana leo hapa kwa ufupi tu.
Naam.
Komenti moja kwa Omari K.
Narudi pale pale, kuna watu wengine sijawahi kuwa na ukaribu nao sana kiasi kwamba naweza nikazungumza chochote kwao, ila na show love kwa sababu ni mtu ambaye naona anapigana, anapambana. Baadhi ya kazi zake nimeweza kuzisikia na nyingine sijabahatika kuzisikiliza. Of course ni kijana ambaye naona anapambana, anatumia nguvu kubwa. Sijajua nyuma yake kama kuna msaada, kama watu wanamkubali pia na kama watu wanampa support, lakini kitu anachokifanya ni kitu kikubwa ambacho tunatakiwa pia kumsupport kwa namna moja au nyingine, yeah.
Je, tutarajia kumuona kumsikia bana Dr. Flavour bana na sauti yake ikiwa pamoja na Omari K?
Yeah, kama maandalizi hayo yatapangwa, sijajua, inaweza ikafanyika. Kwa sasa katika hii album sikuwa nimefikiria kufanya na Omari K, lakini hapo mbele sisi ni wasanii ya, inawezekana ikafanyika kitu kama hiko na naweza nikafanya kazi na Omari K kwa sababu sina tofauti naye yoyote wala hatujawahi kuwa na mikwaruzano ya aina yoyote, yeah.
Komenti moja kwa Powerman tu kwa ufupi.
Kwa nani?
Powerman.
Poa naye niliweza kusikia baadhi ya ngoma zake, nafikiri anafanya kazi kwa I mean, kwa producer anaitwa Pizzo, nafikiri niliwahi kusikiza kazi zake, naye pia anafanya kitu kizuri, yeah.
Okay basi unazungumziaje mziki wa Jay Shine bana unavyouona? Kwa ufupi tu.
Okay, Jay Shine na wana hip hop wengine wote na wakubali. Mimi ni mtu ambaye sijaweza kuwa na tofauti na msanii yeyote mwingine, sijawahi kuwa na beef la chini chini wala la wazi. The way unavyoniona mimi niko mwenyewe na Baba Isa kama meneja wangu, so wasanii wote ninapokuwa na nafasi na wanaponihitaji labda kikazi, basi huwa nafanya nao kazi kama kazi na siangalii background zao kuna nini kinaendelea. So Jay Shine amevaa uhalisia wa hip hop, ana chemistry ya hip hop, ana muonekano wa hip hop pia na anafanya hip hop nzuri, of course anafanya vibe music, yeah, anapenda pia style zake, yeah.
Okay basi unamshauri nini De Cobra bana kwenye mziki wake bana? De Cobra bana ni msanii ambaye tumekuwa tukimsikia tu kwa ngoma mbili tatu, ambayo nikisema bana kama siwe mnafiki bana, ni ngoma ambayo nimezisikia ni mbili tatu tu. E bana, De Cobra bana msanii wa Kizigua pia anafanya vizuri sana kwenye kazi zake bana. Unamshauri afanye nini ili kuonekana zaidi De Cobra?
Nafikiri huyo kama sijawahi kumsikia sana au pengine kama nishawahi kumsikia labda ni hilo jina la De Cobra pengine litanichanganya, ila kama nishawahi pia kumsikia basi cha kumshauri ndugu yangu, Suwe chose cha Wazigula chazenga nyumba hiyo imwenga. Msingi huo ni umwenga cause uyakwiza na mabulketi, uyakwiza na msanga, uyakwiza na mazi, lengo chinule nyumba hiyo imwenga. So mie cha kumshauri na azidishe bidii wandu chipate kumwiva.
Okay bana, okay, tukuiva vedi kabisa, ni tumekusikia vizuri bana Dr. Flavour bana. E bana Dr. Flavour bana, tunarudi bana kwenye swali tunataka tukuulize hapa bana. Swali lenyewe linasema kwamba je, Dr. Flavour bana, kwenye ile cypher unavyoiona bana, tumeona wasanii wengine ambao tumekuwa hatuwasikii kabisa kwenye mziki wa Kizigua. Je, ushawahi kukaa chini na kufikiria au kujiuliza swali lolote bana, imekuwaje bana watu bana siwajui bana na mkuja kuimba kwenye All Star Zigua, hali ya kuwa bana tunawajua mastaa bana? Je, ushawahi kufikiria kitu kama hicho?
Hapana, sijawahi ku expect iko kitu, lakini nimependa kwa sababu pengine wengine walikuwepo na walikuwa wanakosa nafasi ya kusikika na kuonekana, lakini kitu alichokifikiria Jay Shine na kundi lake kwa ujumla, pengine wamefanya kitu kizuri ambapo wengine ambao walikuwa hawajawahi kuonekana leo wameonekana na tumeweza kujua kama wana vipaji na wanaimba. Hiyo pengine itawasaidia na sisi kuweza kuwapa sapoti za wazi wazi, yeah.
Okay bana, Dr. Flavour bana, tunakuuliza swali dogo tu hapa bana. E bana Dr. Flavour bana, hebu
Nizungumze kwa kirefu kidogo. Muziki wa Kizigua unaweza kufika mbali sana sana, tofauti na sisi tunavyofikiria, ila sisi Wazigua tumekuwa tuna roho fulani za ajabu sana. La kwanza, hatupendani. La pili, mtu anaweza akawa mimi rafiki yangu alafu rafiki yangu asiwe rafiki yake. So hata sisi sometimes wanatuchanganya na zinakuwa ni changamoto. Kwa nini tunakuwa tuna tofauti kama hizo? Kwa nini kama sisi lengo letu ni moja na kukuza huu mziki, kwa nini kuwe na mabifu katikati yetu wakati bado hatujafika sehemu yoyote? Kwa hivyo sisi tungekuwa tuna umoja na tunapendana, mi naamini mtu kama samani kwa kuongelea kama Jay Shine na hiyo Cypher aloisimamia, nafikiri imemcost kidogo gharama nyingi na nini, lakini amesema hapana, ngoja nifanye kwa sababu tuna lengo. Kama Dragon albamu alioifanya ni nafikiri ni pesa nyingi, ni gharama nyingi sana wanazozitumia, kiasi kwamba zile gharama once ukiamua kuzifanya na wenzako kwa pamoja au kujitoa kwa kiasi kidogo katika uwezo wako ili kuweza kupushiana, inawezekana. Lakini siamini kama wana hip hop wakizigua wenyewe kwa wenyewe kama wanapendana, siamini katika hilo, kwa sababu kila nikiangalia kwa upeo mkubwa naona kama kuna baadhi ya tofauti ndogo ndogo ambazo zinatakiwa ziwekwe sawa sawa. So mziki wetu wa Kizigua brother, unaweza ukafika mbali sana endapo sisi wenyewe kwa wenyewe tutakuwa na ushirikiano, lakini ushirikiano ni mdogo sana. Like kama ningekuwa nina uwezo au ningepata uongozi katika wasanii wote wa Kizigua, basi mimi ningewanyoosha wote na wangekuwa kitu kimoja.
Asante sana bana kwa hiyo comment yako bana. Bana Dragon nani bana Dr. Flavour bana, tunarudi tena bana, tunauliza bana. Bana tulikuwa tukipiga story na wasanii wengi wa Kizigua ikiwemo bana ni Topaz. Topaz bana, katika comment alizoongelea kuhusu swala zima la muziki wa Kizigua alisema kwamba muziki wa Kizigua tunafanya vizuri wasanii, lakini tunafeli kwenye promotion bana. Muziki wa Kizigua hauna promotion yoyote. Unakuta msanii bana, badala aende akafanye show sehemu bana, kitu ambacho anachokifanya yeye ni kwenda kwenye harusi tu na kuperform nyimbo yake na kurudi nyumbani tu. Je, unalionaje hilo pia na wewe?
Ni kweli mziki wetu muda mwingine unaweza ukakata tamaa na kusema kama hauna faida, kwa sababu tunatumia gharama nyingi sana katika kuuandaa mpaka kuuachia na kuusogeza katika all platforms, lakini sijawahi kuona kama kuna matamasha maalum ambayo sisi Wazigua tunaweza tukaenda na tukafanya shows. Sijawahi kuona events tofauti tofauti ambazo zimepangwa kwa ajili ya sisi Wazigua kuweza kukutana katika vikao, katika kushirikiana. Sijawahi kuona hivyo vitu. By the way, utakuta tu nyimbo pengine inaweza ikapigwa katika harusi za watu au katika maukumbi huko Marekani, lakini hakuna sehemu ambazo utasema "Ah, nahitaji niende sehemu fulani leo nikatazame watu Wazigua wanavyoperform nyimbo zao na nini." Hapana. Mwisho wa siku utapata tu kuingia YouTube katika hizi boom players na nini, kuangalia kusikiliza nyimbo zetu, alafu zinaishia pale pale. Mbaya zaidi, unaweza ukapata viewers 30K, 30K au 40K au 50K, lakini wale walo views, swala la kubonyeza tu subscribes inakuwa kama roho mbaya, sijajua kama ni nini. Cause kama una uwezo wa kupata 40K katika viewers, kwa nini usipate 40K pia katika subscribers? Kwa sababu ni wale wale wanao views. So Wazigula hachukungirana mzee, ya hachukungirana.
Okay bana, huyo ni Dr. Flavour bana, hiyo ndo comment yake bana, kama mlivyomsikia bana, anasema kwamba Wazigula chikungirana male.
E bana, Dr. Flavour bana, upo ndani ya studio za BAZZIKA bana. E bana, hii ni Planet Leo ya BAZZIKA na tupo na Dr. Flavour kama mnavyomsikia bana, tuna mengi tunayoyazungumza na mengi umeyasikia hapo nyuma bana. E bana, kama utaipata hii clip ilipoanzia utaenda kuisikiliza vizuri bana. E bana, Dr. Flavour, tunaenda katika kipindi chetu, wakati tunaenda kufunga kipindi chetu bana, tuna yale maswali tunaenda tukimuuliza uliza mtu bana. Sijui upo tayari katika hayo maswali?
Okay, niko tayari.
E bana, Dr. Flavour, hebu tuambie bana, gari yako inachukua mafuta ya bei gani?
Kwa siku katika matembezi yangu au kwa muda gani?
Katika matembezi yako, yani wakati unapoweka mafuta, unaweka mafuta bei gani?
Mimi kwa siku moja nikiweka gari yangu mafuta basi nitaweka mafuta shilingi 30,000 za kwetu.
Kama sikosea, mafuta unaenda kuwekea Shell.